Karibuni tena katika kipindi chetu cha kila Jumatano, kipindi hiki cha mazungumzo na muziki. Leo nawapandisha jahazi na tunavuka bahari kuelekea kisiwani Zanzibar, hususan Unguja. Huko tunakutana na historia iliyojaa na mapenzi, huzuni na pia ushujaa wa mwanamke ambaye anastahili kuzungumziwa. Mwanamke huyo si mwingine isipokuwa mtoto wa sultani wa enzi hizo ambaye ni Princess Salma bint Said. Je, unajua lolote kuhusu mwanamke huyu? Basi jiunge nami wakati mgeni wangu wa leo atakuwa ni Said El Gheithy kutoka Old Stone Town mjini Zanzibar. Naam, karibuni tena katika kipindi chetu cha leo, na mgeni wangu wa leo ni Said El Gheithy kutoka kisiwani Zanzibar, Unguja. Kwanza nimkaribishe Said El Gheithy na labda tuanze kujua Said El Gheithy ni nani. Karibu.
Mimi Said El Gheithy, na kwa hakika si mwanahistoria kama ulivyonielezea mwanzo, kwa ni mwana anthropolojia. Ni anthropology ni sehemu au unaweza kusema ni branch ya sayansi jamii ya awali, lakini sana ilikuwa wazungu ndio wakipendelea kufanya hii, walioendeleza na wakija huku wakifanya utafiti wao ukiitwa ethnography. Na mimi nilikwenda chuo cha Brunel na pale nilimaliza na shahada ya MSc. Nimefanya utafiti wangu kuangalia vipi madaktari wana diagnose kule na au tuseme wanavyogangua katika hospitali za mjini London. Nyingine zilikuwa kule Wales ambako kulikuwa kama mashamba ya Unguja, kama uko Unguja. Na baadaye tena nafikiri nilikuwa ni Mzanzibari wa mwanzo kufanya utafiti wa aina huo kule, jambo ambalo hata ambalo mwenyewe lilinishangaza. Na baadaye shirika la afya la dunia likaja likaniajiri kama consultant kuangalia kwa hakiki ile Africa Survey waliozifanya, na ilikuwa katika miaka 70, ile mwishoni wa miaka 70 mpaka nikamaliza kazi hiyo. Basi sawa?
Okay, great.
Utaipamba tena wewe mwenyewe.
Haya, asante sana.
Uko na mwenzako hapo, nataka kumshukuru wewe
Asante. Na wakati bado uko Uingereza ulipata tunzo ya Churchill Award. Je, tunzo hii ilikuwa ya nini?
Tunzo hii hasa ilikuwa Ni kila mwaka inatolewa kwa mtu yoyote anataka kufuatilia jambo, ikiwa la kawaida tu au la kisomi, na ilikuwa ni kama mfuko maalum. Na mimi niliomba miaka mingi sana iliyopita, nikaomba na tukafanyiwa, wana utaratibu wao kuchagua watu, na mimi ndio nilikuwa katika hawa watu wane tuliochaguliwa katika ile sehemu ya London. Lakini Uingereza katika sehemu kulikuwa na watu wengine ambao walioshinda waliopita katika huo mchujo wa tunzo hiyo. Kwa hakika ni fursa, inawapa fursa watu wengi sana kufuatilia mambo wanaoyapenda, ikiwa ni utafiti au kwenda si sana kwenda kujiendeleza kama kusoma katika skuli au vyuo kikuu, lakini hasa kulifuatilia jambo linakugusa, lakini lazima ushirikishe jamii. Na mimi nilichofanya kwa kushirikisha jamii, ahadi niliotoa kwamba nikifanikiwa nitatangaza maisha ya bibi huyu kupitia maonyesho na vile vile kupitia museum ambayo hii sasa nimeanzisha hapa Zanzibar. Na mara nyingi tuliwahi kufanya tunasema haya maonyesho, kwa mfano katika ukumbi wa Brunei katika chuo kikuu cha SOAS London na Rathaus Hamburg, ilikuwa tunaadhimisha miaka 50 ya uhusiano wa Zanzibar na zile umoja wa nchi za miji ya kibiashara ambazo zikiitwa Hanseatic Stadt. Mojawapo bila shaka na mashuhuri ikiongoza ilikuwa ni Hamburg, ambako huyu bibi ndio alokuja alipokaa kwanza alipofika huko. Sasa ndio huko ndo nilikuwa hizo ndo namna nilivyokuwa nikizitangaza baada ya kumaliza au kupewa hiyo tunzo.
Asante sana.
Naam.
Sasa turudi kwa Princess Sayyida Salme Bint Said. Let's go back and talk about her.
Naam.
I am really interested on what made you choose her, because there are so many historical figures from Zanzibar. What's so special about her?
Haya.
Kitu gani kilichokuvutia wewe mpaka ikabidi uchukue muda wako mkubwa
Haya. Haya.
kufungua museum, kufanya research? Kwa nini?
Aha. Kidogo nilikuwa nataka kusema maanake kwa hakika suala hilo naulizwa mara nyingi, na sifikiri kama nimewahi kutoa jawabu sahihi, lakini nakumbuka wakati nilipovutiwa na huyu bibi. Mimi nilizaliwa hapa nikakulia na nikasoma hapa Zanzibar, na skuli niliyokwenda ikiitwa Darajani. Kuna wakati fulani tulichukuliwa sisi kwenda kutizama maonyesho kule, tunaita makumbusho kubwa, ambayo ndio ilikuwa makumbusho kuu ya hapa iliyoasisiwa nafikiri baada ya vita vya kwanza vya dunia. Na nikaangalia kwenye kabati kulikuwa na vitu vya huyu bibi. Kulikuwa na msahafu wake, kulikuwa na vitabu vyake alichokiandikwa Kijerumani na vitu vingine vile vile. Nafikiri nilifanya kama niliweka ahadi, sio niliweka ahadi moyoni au kichwani kwamba iko siku nitafuatilia maisha yake, na nashukuru kwamba ile ahadi niliyojiwekea mimi mwenyewe nimeitimiza. Lakini ukimwangalia huyu bibi ana vivutio vingi. Kivutio cha kwanza, yeye ni mwanamke pekee, na ninasema Afrika Mashariki, ambayo aliyeweza kuandika kitabu na kikachapishwa kwa lugha ya kigeni aliyosoma yeye utu uzimani mwake. Na vile vile sifa nyingine tunaweza kusema ni mwanamke wa mwanzo tunamjua wa kifalme au kwa mujibu wa historia na alivyoeleza yeye, aliyejifundisha kuandika. Maana siku zile taaluma ya wanawake kama ilivyokuwa Ulaya ilikuwa hawahimizi sana kujifunza kuandika, na mambo mengi ambayo naweza kuendelea, sio?
Naam.
Sikia? Aha, ndio.
Na pia huyu bibi kwa ufupi alikuja kutumia ujuzi wake wa kuandika katika jaribio la mapinduzi hapa lilitokea mwaka 1859 wakati baba yao amefariki, kaka yake Majid mfalme wa Said Majid mfalme wa pili wa Zanzibar alipigwa vita na kaka yake Barghash, na kwa sababu moja, kwa sababu Majid alionekana ni mtu akiwaridhi sana Waingereza, lakini yeye Salme akaja akamuunga mkono Barghash, na role yake kubwa hapa ilikuwa yeye ni kuandika ujumbe au salamu za siri akimpelekea Barghash alipowekwa kizuizini wakati huo. Maanake Barghash alikuwa yeye alikuwa hataki Waingereza hapa wadhibiti uamuzi nani atakuwa mfalme tangu miaka hiyo, na huyu Sayyida Salme alishiriki katika jaribio hilo. Ni hayo tu, lakini kwa sasa nitasema hayo tu, lakini kuna mengi ambayo alofanikisha. Natumai tutaangalia yale umuhimu wa uandishi wake. Haya.
Okay, asante. Naona sababu zetu, hata mimi interest yangu, sababu zetu kidogo zinafanana kwa sababu ya uandishi na kumwona kwamba mwanamke wa kwanza pekee aliyetoka kama unavyosema East Africa alioweza kujisomesha mwenyewe akawa na ujasiri pia wa kuhama au kuachana na familia ambayo ilikuwa ni family yenye nguvu ya usultani, akaondoka nchini akaja nchini Ujerumani kuweza kuandika kitabu ambacho kilichukua bestseller wakati huo hapa Ujerumani.
Na kilihaririwa na watu maarufu kama yule mwanafasihi maarufu wa Uingereza Oscar Wilde alikisifu sana, sio uandishi wake wa Sayyida Salme, hata alisifu zile juhudi na jitihada zake alizokuwa akizifanya ili awalete madaktari au kuwasaidia wanawake. Alitoa hoja kwamba ikiwa wanawake wa huku Ujerumani wanapendelea kuangaliwa madaktari wa kike, ni hivyo hivyo Zanzibar. Alijaribu sana, na hoja hii kwa hakika au kampeni hizi alizieleza huyo mwanafasihi alokihakiki kitabu chake, yani Oscar Wilde.
Sawa, so let's go.
Tuendelee.
Asante. Turudi katika her story. Let's go back to her story, history.
Aha. Aha. Aha.
So, yeah, her story, history. Labda utupe tu kwa ufupi kabla hatujaangalia documentary fupi ambayo ni sehemu ya kazi yako, historia yake tu kwa ufupi, tangu kuwepo Zanzibar, kupendana na mpenzi wake mpaka safari yake Ujerumani.
Ehe. Aha. Aya, sawa. Nasisitiza kuita her story, mi siiti history. History ni mtazamo na sana na zamani ulikuwa mtazamo wanahistoria wa kiume wakieleza historia ya kawaida na historia ya wanawake. Na her story mimi ninavyoifafanua ni mtazamo adimu sana wa kike, maanake it's a unique female insight anayotoa bibi into her life at the Sultan's household, na also about her personal life as well. Yeah, her personal.
I love the title. I was going through the document you sent me, and it struck me immediately, the title. I mean, it's superb.
Sasa ni hivyo, huyu bibi alizaliwa Mtoni, eh?
Okay. Nafikiri unakatika.
Ya Muomani
Unaweza kurudia kwa sababu ulikatika.
aliyekuja hapa kabla Said Said na Muomani huyu
Tuanze tena, umekatika pale yote.
haya sawa, haya sawa.
Na ukiona kama unakwama, unaweza tukazima video tukatumia sometimes video, sometimes audio.
Huyu bibi Haya, sawa. Huyu bibi alizaliwa Beit Mtoni, na hii ilikuwa ni jumba la mwanzo ambayo Said Said alikaa hapa, na ilikuwa kabla yeye kuja Said Said walikuwa kwa Omani wengine hapa, na mmojawapo alikuwa yeye ndio mmiliki wa nyumba hiyo, na huyu mtu umaarufu wake sana yeye akiitwa Saleh bin Haramel ndio aliozileta karafuu au mbegu au miche ya karafuu. Hata mwenye Said Said alipofika hapa, wanahistoria wameandika kwamba alikuwa tayari kaikuta miche. Sasa hapa alipozaliwa huyu bibi ni mahali panaeleza hadithi ya familia yake au ukoo wake, na vile vile panatoa hadithi ya chanzo cha uchumi wetu. Maanake jumba la Mtoni ni na hadithi mbili, habari ya karafuu au hadithi tatu, habari ya karafuu ya huyu bwana aliozileta na pia Said Said na alipozaliwa Sayyida Salme. Tarehe tuliokuwa nayo ni mwaka 1844, lakini mimi nikitafakari sana katika utafiti wangu kwamba hiyo tarehe haikutoka Unguja, ilitoka alipokuwa safarini yeye. Basi nafikiri ilikisiwa au watu walikadiria kama zamani katika tukio muhimu, na baadaye ikatafsiriwa katika kalenda hii ya Kizungu. Lakini sana ukitizama ndio inavyojulikana kwamba bibi alizaliwa mwaka 1844 na mama yake alikuwa ni Suria aliyetoka huko kusini mwa Russia katika kabila moja linaitwa Washarkashia au anaitwa Circassian. Na hawa walikuwa tulisema wahanga au majeruhi wa utumwa uliokuwa ukifanywa na wale watu sasa wanakaa katika hii nchi inaitwa Albania. Kulikuwa na grupu au watu wanaitwa Malazu, wao wakenda wakihujumu vijiji vyao vya watu na wakiwateka nyara, hasa watoto wanawake. Inaweza kuwa mama yake kwanza alipelekwa hapa Turki, baadaye tena Misri, na hatimaye akaletwa hapa Unguja.
Naam. Ndio.
Na alipofika, kwa mujibu wa Sayyida Salma, mama yake alipofika alikuwa ni mdogo sana, hata miaka 10 hajaamini. Sasa hawa walivyokuwa wakiletwa hapa, na japokuwa wamekuja kutumika, lakini kulikuwa na njia hapa za kujikomboa au za kujitoa utumwani. Na mojawapo kwa wanawake hawa Masuria ilikuwa kuzaa mtoto. Akishazaa mtoto kama mama yake Sayyida Salme, na lazima niseme mama yake alikuwa na jina nimesahau kulitaja, akiitwa Bi Gulfidan. Gulfidan.
Ulfidan. Ah, okay.
Gulfidan. Manake ua zuri
Mashallah.
kwa lugha ya kwao. Basi alipozaa mtoto akapata uhuru wake na akawa mambo yote yale unastahili kupata kama wale wake wakubwa na haki zote huyu bibi anapata. Huu ulikuwa ukombozi wa wanawake kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Tukumbuke hii kabla
Kwa hiyo nikukatize kidogo. Kwa hiyo wakati huo ukiwa mwanamke, mama yake alikuwa tayari anakaa kwenye jengo la mfalme au
Na akifanya kazi, kaletwa kufanya kazi.
okay. Kwa hiyo ukipata mtoto na mfalme, kwa hiyo automatically unakuwa katika ukoo ule na watoto wako pia wanapata fursa ya kuwa title ya ufalme.
Kaletwa kufanya
Okay.
Na ikiwa umezaa mtoto mwanamme, yule mtoto mwanamme ana haki ya kurithi kiti cha enzi au kile kiti cha mfalme. Hivi ndio ilivyokuwa.
Na mama mtu position yake inakuwa anatoka katika utumwa.
Na anakuwa pia huria.
Yeah.
Naam, anakuwa huria na anapata privilege zote zile wanaostahiki wale wake wakubwa, maanake mimi hao naitwa wake wadogo.
Ndio.
Na yes, Said alikuwa na wake watatu wakubwa wa ndoa. Wawili walikuwa mabinti mfalme wa Kipashia na mmoja alikuwa binti ami yake aitwa Azza binti Saif, Bi Azza binti Saif, akikaa huko huko Mtoni. Sasa hivyo ndio walivyokuwa hawa wanawake, tunaweza kusema wakijitoa katika utumwani au wakijitoa katika zile nini sababu walizoletewa pale, yani kutumika katika yale majumba. Na walitoka sehemu nyingi sana, na si Afrika tu, walitoka Ulaya, huku tunaoita siku hizi Ulaya Kusini na kwingineko. Na Sayyida Salme yeye mwenyewe kama nilivyoeleza nini, baadaye akahama Mtoni akaja akahamia mjini, na alipokuja hapa akakaa kwa kaka yake na Said Majid. Anasema hiyo nyumba ikiitwa Beitul Watoro. Na hapa hizi zilikuwa haziitwi palace, siku zote inakuwa beit, alafu inafuatia ile sifa ya pale mahali au ile nyumba. Sasa kama Beit Mtoni, kwa sababu ile nyumba ilikuwa karibu na mto, na alieleza yeye mwenyewe kuhusu Mtoni, mahali pazuri kabisa penye kupendeza sana. Akaja Beit Watoro, baadaye kwa ufupi akahamia Beit Thani. Beit Thani hii nyumba sasa ile ambayo ni skuli ya Forodhani, iko nyuma ya Palace Museum. Alikaa mle na mamake alikuwa yuhai, na mle ndimo alimojifundisha yeye kuandika, kama nilivyoeleza mwanzo, kwa sababu wanawake siku zile walikuwa hawahimizi kuandika. Akatumia, alijifundisha kwa kukopia, kunakili hati za kwenye Qur'ani, akiandika kwenye fupa la ngamia ambalo siku hizo ndio likitumika kama ubao wa kuandikia.
Je, ni kweli kuwa kidogo nikuulize, je, ni kweli kuwa wakati ule ilikuwa so kwamba wanawake walikuwa hawawezi tu kuandika, walikuwa hawaruhusiwi kujifunza kusoma, hawahimizwi?
Na hawahimizwi. Mimi nasema walikuwa hawahimizwi, na hiyo si kwa mwanamke wa kawaida, hata hawa wanawake wa kifalme, kwa sababu walikuwa wakisomeshwa Qur'ani, na yeye mwenyewe anahadithia, anasema watu wengine wale wanawake wengine kwenye kasri la mfalme walikuwa wakipitisha wakati kwa kusoma riwaya, vitabu vya hadithi. Bila shaka walikuwa na ujuzi fulani, yani ilikuwa kwa literacy, lakini not writing literacy. Sasa yeye ndo alikuja kuvunja miko hiyo, akajifundisha kwa siri, na hatuna mpaka leo mtu ambaye aliyefanya kama yeye alijitokeza manake.
Okay, labda kidogo tufikie hapo wakati tunaangalia filamu yako ndogo, halafu tutarudi tena kuendeleza mazungumzo. Kidogo kabla
Haya, sawa.
sijaionyesha filamu hii, kidogo unaweza kutuambia mawili matatu
Ipi hiyo inaitwa hii The Call of Zanzibar au ile ya maonyesho?
ile yeah, The Call of Zanzibar
Call of Zanzibar ilifanywa kwa ushirikiano wa wanafilamu wa Kijerumani ambao wako huku sehemu za kusini Bayern, walikuwa wanatokea München na huko kwenu, na pamoja na waliofadhili filamu hii ni wa Oman.
kwetu.
Bait Salim ndio ilikuwa Maktab Salim, samahani, kuna library mahsusi huko ndio waliofadhili, na pia hata wizara na katika wizara fulani nafikiri ilikuwa wizara kama si ya turath au mambo yanayoshughulika na wanaita mambo ya uqaf kule na nini, hao ndio waliogharimia. Na filamu hii ilikuwa si hadithi yake peke yake, maanake huyu bibi huwezi kumzungumza peke yake wala huwezi kumwonyesha, kwa sababu maisha yake kama yalikuwa ya mtu yoyote hayakuwa ya peke yake. Huo ufalme hawakusimama isipokuwa kwa matukio mbalimbali yaliyotokea hapa na dunia yaliyoathiri maisha hao. Ilikuwa inaonyesha vile wa Omani walivyokuwa wakifanya biashara zao hapa na walipokuja huku na nini, au na muhimu zaidi ule ushirikiano uliokuwako na watawala wa huku Zanzibar miaka hiyo na Oman, ilikuwa ikionyesha hivyo.
Naam. Naam.
Lakini tulipokuja kipindi cha kuonyesha kipindi cha Oman, hakuna mtu pekee alioelezea maisha alivyokuwa isipokuwa yeye. Basi ikaonekana yeye anafaa kuingizwa katika film ile kutueleza maisha yalivyokuwa, lakini vile vile hata maisha yake ilikuwa kuvutia. Ndio maana tukaeleza ile hadithi yake hata alipoondoka kwenda Ujerumani. Lakini hasa ni hadithi ya kipindi cha Omani huku, lakini ilitumia maelezo fulani ya huyu bibi kama alivyoandika katika kitabu chake.
Naam.
Sawa.
Haya. Ehe.
Basi tuangalie filamu hiyo kidogo kwa ufupi, halafu tutarudi tena katika mazungumzo yetu.
Ehe. Naam. Ehe.
From early 19th century on, Europeans were invited to establish trading posts in Zanzibar. Among these are Germans. The 27-year-old trader's son, Heinrich Reuter, runs an exchange house. Since 1855, he has lived and worked in Stone Town, until a magical encounter changes his life. In the beginning, Heinrich can only suspect that the young woman is a Zanzibarian princess, but the idea seems to enchant him.
In some ways, he was an adventurer who came out looking for a fortune, and perhaps this fortune he was looking for involved a princess.
Princess Salma is 21 years old as she meets the German. In the meanwhile, the former rebel lives in a city palace. Heinrich's dwellings are adjacent to hers.
There were neighbors. There was quite an interaction as all neighbors would have in those days. She recounts of how Heinrich would display the preparation of German cuisine, and she could see this from the window and so on. And this led to a certain kind of familiarity.
Karibu.
Asante.
Umefanya shujaa mkubwa kuja kwangu leo bwana.
Na bibi ulikuwa na moyo ya kunialika.
Unatokea wapi?
Natoka Ujerumani.
Wewe ni mchoraji?
Wakati mapumziko napenda kuchora kila mahali ninapokwenda duniani.
But the relationship doesn't stay secret for long.
Out of this familiarity, a love or romance developed, an appreciation, yeah? And finally, this led to what I describe as secret departure from Zanzibar.
Labda kidogo tufikie hapo kwa sababu nataka wewe kidogo utuelezee kabla hatujatazama kipande cha pili cha filamu, safari yake ilipoanza
Ehe. Ehe. Ilipoanza kuja zake Ujerumani, eh?
kuja zake Ujerumani.
Haya. Huyu bibi katika mna mwaka 1866 alihamia, alirudi mjini na kakake Said Majid akampa nyumba ambayo sasa ni ile People's Bank of Zanzibar iliyokuwa nyuma ya Old Fort hapo, na jirani yake alikuwa huyu Rudolf Heinrich Reuter, na huyu bwana alikuwa mfanya biashara kutoka Hamburg, akifanya biashara za aina nyingi, akisafirisha pembe ambazo huko Ulaya zikitumiwa kwa kutengenezea mapiano, vitana na kadhalika. Na moja katika biashara kubwa mimi akifanya, au jirani yake tuseme siku hizo, ilikuwa ni kusafirisha hizi kete za kombi ndogo ndogo zikipelekwa West Africa, Afrika Magharibi, zikitumika kama sarafu. Kwa hivyo katikati ya karne ya 19 pesa za hapa Zanzibar pesa West Africa zikitoka hapa Zanzibar na zikiokotwa hapa kwenye mafuko zetu, hizi kampuni, ilikuwa kampuni nyingine ya Kijerumani ikisafirisha. Huyu bwana alikuwa jirani yake, akafanya naye mazoea, lakini mwenyewe hakueleza sana kuhusu ule usuhuba wao zaidi. Tunapata habari zaidi kwa kampuni hasimu, wanasema wakiwaona hawa watu wakishikana mikono, huyu Saida Salme na huyu bwana nje ya mji nje ya mjini hapa, na hilo jambo liliwakera sio jamaa, sio familia yake tu Saida, ukoo wake, lakini liliwakera hawafanya biashara, kwa sababu huyu bwana alionekana anahatarisha maisha ya wazungu na anahatarisha biashara yao, kwa sababu siku hizo kufanikiwa kwa biashara inategemea usikilizane na mtawala wa nchi, haielekei kuwa wewe umekuja kutafuta riski kama yeye hasa hapa tena uingilie bila shaka aingilie mambo ya watu. Haya, alipojiona huyu bibi kama mjamzito, ndio alipoamua kuondoka. Na hichi kitu mimi nataka kueleza, huyu bibi mambo yote aliyopanga mwenyewe, alikuwa hasa anataka kuondoka, lakini aliwaomba watu wengine wamsaidie, na katika mtu aliyomsaidia mbali alikuwa huyo mumewe, lakini mke wa balozi wa Uingereza huyu ndo alimsaidia, na msaidizi wa balozi wa Kiingereza akiitwa John Kirk ndo alimsaidia, na yule dada wake, dada zake, madada wake wawili wakikaa nyumbani. Sasa
Mbali na sababu ya kupendana na Rudolf na kutaka kuondoka ili waje kuishi nchini Ujerumani, kulikuwa na sababu nyingine zozote ambazo zilizompelekea yeye kufanya maamuzi haya? Kwa sababu ilibidi aache nchi yake, aache nafasi yake ya kuwa mtoto wa ufalme, na alikuwa hana uhakika kama ataweza kurudi, hawezi, hakujui anakokwenda.
aha, aha,
Kwa hiyo kwangu mimi it's a big risk to take.
sana kwa kila mtu, hasa miaka hiyo.
It's a big risk. And is this all because of love, or there is another reason behind it? If it is love, then it is
Aha. Aha. Hatuwezi kukanusha kama hawa watu walipendana, walizoeana, wakipendana, lakini vile vile ukitazama sababu nyingine, huyu bibi mimi ninavyohisi, yeye alitaka kuona ulimwengu, alitaka kwenda nchi nyingine, na hii ikatokezea kama fursa. Sisemi kwamba hapa kulikuwa hakuna mapenzi hata kidogo, na bwana huyu kaja hapa kutafuta riski kwa kufanya biashara, na kama ninavyosema katika ninapozungumza na watu wengine kwamba huyu bwana hakupata riski tu, lakini kapata riski zaidi, ikaondoka na binti mfalme, mwanamke wa hapa. Lakini na huyu bibi vile vile alitaka kuondoka. Sema vile alivyoondoka hakupima matokeo yake, ambayo jambo linaloshangaza kwa mtu jasiri kama yeye. Kwa nini asipime? Kwa sababu hatua yoyote akichukua huyu bibi ilikuwa kwa tahadhari, Manake unaweza kusema she was a very skillful operator huyu bibi. Sasa yeye hakupima, na hilo ndio jambo, kwa sababu hapa angeweza kubaki hata kwa hiyo hali, kama yeye mjamzito angekwenda akakaa shamba, akakaa mpaka akajifungua, au akakaa ndani tu na mtoto akazaliwa, na huyu mtoto baada ya kuzaliwa akalelewa na jamaa zake, atapokuwa mkubwa akajulishwa na mama yake, na vile na mwenyewe angerudi mjini na kutegemea ile hulka yake. Haya yote yaliyotokea haya, hii scandal, yeye angewafanya watu wasahau, lakini yeye hakuchagua option hiyo. Alitaka kuondoka, lakini alitaka kuondoka minahisi kwamba kuona dunia, lakini vile vile hakupima matokeo yake. Na haya ndio ilikuwa athari zilikuwa kubwa, hasa baada ya kufa kaka yake Majid. Kama tunavyojua, mfalme wa tatu kaka yake alimkataa kabisa, manake alikuwa hataki kabisa kusikia habari zake. Natumai umenielewa, eh?
Yeah, asante.
Lakini hiyo nasisitiza, hiyo ni tafsiri yangu mie.
Ndio.
Hatuwezi kukataa kama ujauzito ni moja katika sababu kuu, eh? Sasa ikiwa huyu bibi kakimbia, kakimbia aibu, lakini hakuondoka kwa sababu ya kwa maisha yake kwa katika hatari, kama zile hadithi zinazotangazwa katika vitabu vya wazungu, maandishi wa kizungu, kama huyu bibi kama kakimbia na sisi watu kama fanatic na nini. Mambo kama haya yakitokea katika feri, mpaka leo tuna yakabili kwa utamaduni wetu na silka zetu, na watu wakawastiri watu wao, lakini hakutaka kubaki hapa, aliamua kuondoka.
Ndio. Ndio, ndio.
Natumai tumezungumza ya kutosha sababu za kuondoka.
Ndio, ndio.
Zina utata, si rahisi, lakini natumai wasikilizaji wako watachangia kabisa katika suala kama hili.
Sawa. Ndio. Naam, naam.
Haya, tuendelee au?
Asante. Basi labda tuendelee na filamu kidogo.
Haya.
In the night of August 24th, 1866, Salma leaves her home to begin a new life beside Heinrich.
Her inherited possessions remain in Zanzibar. Only her closest confidants know the real reasons for her departure.
Her life was not in danger. She was an independent woman. I think she simply wanted to see the world and to leave Zanzibar.
Heinrich's hometown of Hamburg becomes Salma's new world. But the young family's happiness lasts only for 4 years. Heinrich Reuter dies as a result of a street car accident. In compliance with the laws in Hamburg, the widow must accept a legal guardian. All of her expenditures must be approved. The mother of three and former plantation owner is forced to fight for her inheritance. 1870 will be a fateful year for the four siblings. Only 2 months after Heinrich Reuter's deadly accident, Sultan Majid dies in Zanzibar. Barghash wants to assume his brother's inheritance. After his return from India, he is able to win back the trust of the British. Finally, they support his appointment as the new Sultan of Zanzibar. Apparently, events during his exile in India had changed Barghash.
In Bombay, he was deeply impressed with the modern amenities that he saw. So when he became Sultan in 1870, he set about on a very ambitious modernization program.
Even today, Barghash's reforms are admired. These include a market building with exemplary hygienic fixtures, a palace utilizing latest construction techniques, a freshwater pipeline from the hills that helps to combat epidemics. The setting up of the first printing press south of the Sahara is considered a milestone in the field of knowledge.
Said Barghash decided to develop with a very ambitious project the printing press and the newspapers on the island of Zanzibar. There was a boosting scholarly reality in this period, which was the end of the 19th century, because he wanted to demonstrate the spirituality and the purity of his political leadership in order to represent himself as a leader in contrast with the growing British presence, with Christianity and with imperialism.
The books that Barghash produces are mainly from scholars who, amid Western influence, put forth their own Arabic Islamic position. Politically, Barghash will do something similar. In 1875, the British consulate gets him invited to London. But an unwelcome guest threatens his plans. His sister Salma wants to visit him in order to resolve her hereditary claims in Zanzibar.
It seems to me that Barghash himself did not want to meet her. But this seems to have fitted quite well with the British, because they felt that if she comes in, then she would bring in German interests. So they were quite happy keeping her out.
Ndio alipokuwa akiondoka Zanzibar, na vile imeigizwa sawasawa, kwa sababu sema tu waliomchukua siku hizo walikuwa maaskari wa Kiingereza katika kihori kama kile, wakambeba vile vile wakamtia kwenye kile kihori au ile ngarawa mpaka kwenye meli tena ikaenda mbele ya safari huko.
Naam, asante. Na tumeona katika filamu hii yako safari yake mpaka alipofika Ujerumani mjini Hamburg, bila shaka safari ilikuwa refu.
Naam, tuendelee.
Ndoa yake na mapenzi yake hakuweza maskini kukaa nayo kwa muda mrefu. Mumewe akapata ajali na akafariki. Katika muda wote huo alokaa Ujerumani akapitia changamoto mbalimbali kama vile alilazimika kuhama katika nyumba aliyokuwa anakaa, akahamia mji mwingine huko ana watoto. Je, katika kipindi hichi kabla ya kufariki aliwahi kurudi Zanzibar?
Hakuwahi. Kulikuwa walijaribu baada ya miaka miwili ya kufika Hamburg, yani 1870, 1869, mwaka 1869, mumewe aliomba kupitia serikali ya huko za Hansestadt, yani Hamburg na huko, ili aje yeye, kwa sababu alimpeleka wakala, kabla ya kumpeleka wakala, lakini abadan hakuruhusiwa kuja huko. Na sio kwamba mfalme wa Unguja aliyekataa, maanake kwa siku hizo bibi alikuwa kishaolewa, sio ni ndugu yake, na kwa ilivyo yeye unakuwa kidogo ni ile Sayyida Salma alikuwa ndo kitinda mimba kwa watoto wote.
Ndio.
Yeye katika watoto 36 alioacha baba yake Said Said hapa, yeye ndio alikuwa mwisho, na hata kusema ndio aloishi kupindukia miaka 60, maanake kafa alipo Ujerumani na miaka 80.
Ndio.
Lakini turejee hilo lile swala. Sasa huyu bwana alikuwa na shemeji yake, na basi zikatoka njama, bwana wangu, njama hizo hao wafanyabiashara wa Hamburg, wazungu wenyewe wa huku vile vile, wote wakaungana wakasema, abadani mtu huyu asirejee, kwa sababu wakasema mtu huyu kahatarisha kazi zetu, biashara yetu, kishaondoka kapata, anarejea kufanya nini? Watakuja kumkera sultani, na huyo sultani mfalme ndio alikuwa ni shemeji yake Said Maji. Basi haikufanikiwa kabisa, na yule bwana baada, endelea.
Je, naam, endelea, endelea.
La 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 la, endelea, nimeshakujibu.
Na je, Princess Salme mwenyewe badala ya kufariki mumewe na alipata fursa ya kurudi nyumbani na kuona ndugu au kukutana na kaka yake au kuona nyumba yake ya zamani alipozaliwa?
Alipata fursa. Aha. Sasa kabla hapo nieleze kitu kimoja. Yule mtoto wa kwanza akiitwa Heinrich, ambayo ndio ilikuwa tunaweza kusema moja katika sababu za kuondoka zile ujauzito, alomzaa Aden huku Yemen, hakuishi, alifariki walipokuwa kwenye treni baina Lyon na Paris huko na alizikwa huko huko Hamburg. Yeye alipata nafasi ya kurudi, na mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1885, na safari hii ilikuwa na vituko kama vya maisha yake huyu bibi. Yeye alikuwa hana uwezo kusafiri na watoto watatu, na kama unavyojua siku hizo usafiri wa meli. Akawaomba hawa wanasiasa na mfalme, na mmoja katika aliokuwa hapo yule Bismarck, waziri mkuu wa huko, akamuomba amsaidie, na yeye ndo walolipia hiyo safari yake pamoja na Kaiser. Na hii ilikuwa safari si ya Sayyida Salme pekee, kulikuwa na lengo hapa. Lengo lilikuwa hapa kuja kumpokonya kaka yake Said Barghash Dar es Salaam, ambayo mpaka mwaka 1885 ilikuwa chini ya mamlaka, ilikuwa ni kama Zanzibar, ilikuwa chini ya mfalme wa
Hilo ndo lilikuwa lengo la Wajerumani.
Wajerumani. Sasa huyu bibi kwanza turejee katika historia yake. Alikuwa akiandika barua nyingi sana hapa za kumpelekea, hasa wakati wa utawala wa Barghash. Barghash kabisa hakutaka kujua chochote. Kwa bahati yule maluni nani balozi wa Kiingereza John Kirk akaziweka, ndo leo tuna ushahidi kama ule. Barua ya mwisho ilikuwa peji 8, anamuomba kwamba tusameheane huko Sote sasa sisi hatutoishi sana na hivi na vizazi vinakuja, na mimi nitakusaidia katika mambo yako. Tahadhari na Waingereza hawa, tazama wanapopita wakimegua nchi za watu, na watakuja kukufanyia hayo hayo hayo. Na Mngereza akiona yale anaona do, huyu si mtu wa kuaminiwa. Wao wanahisi Waingereza wamemsaidia bibi kutoroka, lakini walimjulisha na nahodha tu. Anyway, hayo tuyaache, turejee huko sasa. Huyu Bismarck akahisi kwamba huenda wakaweza kumtumia huyu bibi katika safari hii, na kumtumia vipi endapo kaja huku, endapo Barghash raghba zimempanda akamdhuru au watu wake wakamdhuru huyu bibi, Wajerumani watakuwa ni pahali pao kumtetea huyu bibi kama ni raia wa Kijerumani. Nasikia hiyo ndio ilikuwa mpango, lakini mambo hayakwenda hivyo kwa sababu Barghash aliwaridhi na yote umaluuni wa Mngereza. Hii ilikuwa akamwambia kubali, na sisi tutakutazama, tutakusaidia. Ndo tena Dar es Salaam ikaenda kwa Jerumani. Na hii safari ujio wake aliokuja, alikuja na watoto wake watatu, na halafu zaidi ya hivyo akaja na bibi mmoja akiitwa Frau Ottilie Labuski. Huyu bibi wa Kijerumani akifanya kazi London, lakini Tofakisi alikuwa jasusi wa Ujerumani. Walihisi nafikiri Wajerumani kwamba huyu bibi Saida Salma hatokaribishwa kule, hatopokelewa kwao. Tunahitaji mtu ambaye mwanamke atakuwa kama kawaida, tukafuatana na huyu bibi kama ndio mpambe wake. Na Saida Salma alikuwa hataki kabisa, wakigombana, walipofika Alexandria kulikuwa na gomvi, akamficha mpaka safari.
Naam.
Anyway, alipokuja huku yeye ndio huyu bibi akakaribishwa kwa Barghash, lakini Salma yeye hakukaribishwa kabisa. Na akaenda mtoni kule akapaona kutembelea pale alipozaliwa, akakutana maskini na yule mwadhini kipofu, ilikuwa ni emotional encounter, akalia na nini, akasema right, kama ningejua ningekuwa kama hali hii, hali mtoni iko hivi, basi nisingekuja na watu hao. Sawa, akimfikiria lile kasri ni kubwa, unajua tena fikra za watu wengine. Lakini watoto walifurahi sana, hata huo mwitu ulipokuwa wanaanza kuingia katika lile gofu, walirukaruka wakacheza, kwa sababu ni mara ya kwanza na kuja Afrika, na pale ndo mahali alipozaliwa mama yake. Lakini yeye hakufanikiwa, na halikuwa anakaa katika meli, alikuja na hizo meli za kivita za Ujerumani. Asubuhi wanakuja huku nchi kavu la fanadhia, lakini zile wiki mbili zilizobaki akasema naam, hatakuwa rudi katika meli, atakaa nchi kavu na lolote lile. Akawaambia Wajerumani, nyinyi mshapata mlilotaka, mshapata Dar es Salaam, mimi nimekipata nini? Ni tufahamu jamani, wewe umeandika kitabu chako Ujerumani na kuwatoa tongo na taka za masikio wa Jerumani kuelezea hali ilivyo huko. Hiyo ndio sababu, ingawa alisema aliwaandikia wanawe, lakini rafiki zake akamwambia bora ukipublish, na kiliwafunua watu macho. Ni kitabu cha mwanzo kilichoandikwa na kama nilivyosema pale awali, mwanamke si wa Kizanzibari, lakini kutoka Afrika Mashariki. Na katika kile kitabu akisitiza mambo ya utamaduni na hivi na nini, hata kuna maneno yake akasema wazungu wakija huku Afrika wanachua kae waishi raha mustress. Yeye alipokwenda Ujerumani siku hiyo alikuwa anatiwa kishindo ili awe Mjerumani kwa haraka, wakati wazungu wao huku hata lugha wengine walikuwa hawashughuliki kujifundisha. Sasa wewe ikiwa
Naam, na ambayo samahani kwa kukata mazungumzo, hajakosea sana, hiyo ndo hali halisi mpaka leo tuko nayo.
Ndio kwa kiasi fulani
Wazungu ya kwa kiasi fulani. Naam.
lakini ninachosema huyu mtu alikuwa ni Mzanzibari, na kama siku zote anasema yeye alikuwa si Mzanzibari tu, alikuwa vile vile ni Muislamu anayejua mambo na kila kitu. Yeye kuja hapa na yale maguo aliyokuwa kayavaa ya kizungu, manake wewe umekuja unarudi kwenu baada ya yale yote yaliyotokea, ikisha unakuja hapa na ile taswira yako yote, kaka yako huku anaungulika. Kwa nini? Ananyang'anywa sehemu kuu ya utajiri wa Kizanzibari uliokuwako siku hizo tukiita mlima kule, usije Dar es Salaam kapokonywa, na tena Wajerumani wakaenda wakatawala huko. Hivyo leo wewe unateremka hapa na namna ulivyo, ikisha unaandamana na maaskari. Na haya maelezo nakwambia, nitakwambia kitu kaandika wewe bibi aliyofuata nayo jasusi alioletwa na Wizara ya Nchi za Kijerumani, anasema tukipita pale Palace au pale kwenye majumba ya mfalme, wanawake hufungua yale mashata za dirisha, wengine walikuwa wakilia kwa sababu, na watu walitoka msikitini kumwambia dua, kwa sababu wamemuona kama huyu mtu kapotea, anahitaji dua zetu kuombewa ili arejee kwa Mungu. Umesikia? Hivyo ndio watu wa. Sasa mimi ninahisi hapa, sio kana nahisi, alikosea yeye. Ingekuwa maana yeye kasema hapa anataka kuomba suluhu, akasema hataki pesa. Na ikumbuke Barghash alimpa pauni 500 za King, lakini alizikataa, akasema sikuja hapa kwa ajili ya pesa. Wajerumani wakazichukua, unajua tena Wajerumani wakazitia katika Sparkonto. Baadaye akaja kujulikana mwanao alipohamia Beirut. Sasa yeye nafikiri ujio wako wa mwanzo alikosea. Angekuja hapa kwa namna nyingine, nafikiri hata kama Barghash asingemsamehe, wasingeonana, lakini kidogo family, kwa sababu watu walisikitika sana, huyu mtu wao wamemuona kama kapotea. Hii ni karne ya 19. Hata leo mwanao akitoka akiasi akirudi leo unataka arudi kama vile ulivyomuona. Na hawa kaka zake walikuwa kama wazee wake. Tusitizame vile wazungu, na maanake hapa wazungu wanaona huyu mwanamke kakomboleka tena kajikomboa, maanake kila mtu akikumbatia zile serikali inaonekana yeye ndio mstaa mzungu tena, si mstaa Zanzibar wala si mstaarabu.
Naam.
Umesikia? Tizame vipi jamii, na mpaka leo watu wana hisia hizo hizo, hasa ule ujio wake, kubadili dini kwake kwa sababu ya ndoa, ilikuwa ni sharti la ndoa na mambo mengine. Kwa hivyo safari hii hakufanikiwa, na siku ya mwisho akaja akakaa nchi kavu, akakaa hili jumba lililokuwa baina ya Palace Museum na skuli ya chuo cha music DCMA ambayo ilikuwa ikiitwa Hotel Central siku hizo, na kama nilivyokueleza watu walikuwa wanaogopa lisije likatokea jambo, ilikuwa chini ya Palace pale, lakini halikutokea jambo. Lakini kitu kimoja ninachosema mie kwamba manake maisha na tafakari, zile hasira na hamaki zake alipokuletewa salamu na wale waliosponsor kina Bismarck kwamba rejea bibi, kwa sababu walikuwa hawana haja kumtumia tena.
Naam.
Zile hasira zake zilikuwa hazina kifani alipokuwa akiingia katika meli.
Ndio.
Akarudi Ujerumani amevunjika moyo sana na hasira kubwa kwamba alolijia hapo kuonana na familia yake hakulipata. Yeye mwenyewe kasema hajajia pesa na nani, lakini kulikuwa na hoja moja nyingine ambayo tutaileta baadaye.
Asante. Kidogo turudi sasa kwako, upande wako. Tumemzungumzia Princess Salma kwa muda mrefu. Wewe hapo ulipo tunapofanya hii interview ni wapi?
Mimi niko hapa mtaa unaitwa Hurumzi, katika hoteli inaitwa Emerson Hurumzi, na hii ni mojawapo za hoteli za awali za kibotiki zilizoanzishwa Unguja katika miaka 80 na Marekani mmoja akiitwa Emerson. Na hoteli za boutique zina sifa moja, ni kwamba kazi yake kushirikisha jamii, na ndio maana wakatupa nafasi hii ili nini na support nyingine, maanake tunasaidiana sote vile vile. Na jamii ya hapa Zanzibar, hapa mtaani vinashirikishwa, tunakuwa kwa maonyesho kuwasaidia wasanii, na mojawapo katika kitu hapa kilichokuwako ni hii foundation ya Emerson ambayo mimi ni mwenyekiti wa kujitolea. Tunatoa tunzo mbili, moja ya chipukizi wanamuziki na moja chipukizi ya wanafilamu. Basi nini, lakini nitakwambia hili jumba lilijengwa au wenyewe hasa walikuwa wale wafanyakazi wa Kihindi waliokuwa ndio wakimtumikia kakake hasa wakati wa Barghash. Na hawa Saida Salma alikuwa si wapenzi wake kwa sababu anasema walipokuja mara ya mwanzo hapa Na wao ndio walikuwa kama majasusi wakimfuata, ikisha wakaenda kumpa ripoti kakake.
Naam. Naam.
Na hata ukisoma kitabu chake kina Dewji, kina nani hao hawaandiki, alikuwa hawatizami kwa jicho, hakuandika kwa jicho la rehma.
Naam.
Salama.
Salama, endelea tu.
Hiyo ndio ilivyokuwa nini. Sasa tizama a twist iliyokuwa katika historia kwamba leo kumbukumbu yake iko katika jumba la watu ambao wamiliki wake wao walikuwa wale watu ambao hakuandika, alikuwa akiwalaumu sana katika kitabu chake kwamba walikuwa upande wa kaka yake, maanake walikuwa kama wakipeleka habari kwa kaka yake.
Naam.
Ushanifahamu au nirejee?
Naam, naam. Kwa hiyo nimekupata vizuri sana. Kwa hiyo hapo ni makumbusho ya Princess Salma.
Makumbusho
Na wewe ndio mwanzilishi, mmoja wa mwanzilishi ya makumbusho haya.
na ni mwanzilishi na kama ndio tunasema ni curator wa makumbusho hii. Ni makumbusho ndogo duniani, lakini yaliyomo humu si madogo, makubwa sana. Na mtu akija hapa inakuwa mara nyingi anakuwa hataki kuondoka. Lakini kitu kimoja tunachofanya hapa
Ni naam. Naam, endelea.
endelea tu. Hakuna zaidi.
Ni kwa upande wangu nafikiri Zanzibar hatujitoshelezi katika sehemu zinazoonesha historia yetu, na ni kitu kizuri kuwepo kwa makumbusho kama hiyo. Hivi karibuni kumekuwa na incident moja ya kuanguka kwa jengo la Beit Al Ajab
Ambayo lile
lililoporomoka nafikiri wiki 2 au 3 zilizopita.
Aha.
Kuna uhusiano wa aina yoyote na historia ya Princess Salma na jengo hili?
Uko uhusiano mkubwa. Kwanza tutizame baba yake, ingawa kulikuwa na majumba ya mawe hapa wakati wa kina Mwinyi Mkuu, lakini baba yake hapa alijenga majumba mengi, lakini kabla hilo sasa huko uhusiano na halafu uhusiano karibu huyu Salma bin Said na kakake Barghash bin Said, mtu na ndugu yake, bila shaka wana uhusiano, lakini kuna uhusiano na makumbusho yetu hapa. Jumba lile sisi tunalitumia wakati hawa vijana wetu wanaohangaika kutafuta maisha, hawa ambao hawataki kukaa mabarazani, wanapojihangaikia, wanapokuja hapa kupata kama mnaita kwenu for Ausbildung, umesikia?
Yeah.
Kufanya mazoezi ya kazi, wanakuja wanakaa na sisi hapo wiki mbili, wanasoma hadithi ya huyu bibi na wanasoma hadithi ya au wanasoma tarehe au maelezo ya Zanzibar ya zamani, umesikia, ili baadaye wakitoka waende wakafanya ile tunaita promenade, ambayo ni kama ni matembezi au tua zile sehemu zinahusiana na Saida Salme au wazee wake hapa mjini, ndio hivyo.
Naam.
Sasa na jumba lile ni kielelezo chetu kikubwa pale, kwa sababu mbali kwa jumba la kifahari pale tunawachukua wanafunzi kuona sio peke yake ule ujenzi, lakini yale ambayo kwa mfano huyu bwana alijenga hili jumba alikuwa ni mtu, unaweza kusema ni mtu ni kama ni msanifu ni mwenyewe peke yake. Kama unajua siku zile kulikuwa hakuna ma-architect. Mtu unataka kujengwa nyumba unamwambia master builder, mjenzi mkuu, kwamba hii ndio nyumba ninayotaka.
Naam.
Tunaonyesha vipi yale majumba yaliyokuwa pwani yalipokuja ile hadhi yake, ule kivutio chake kuongezeka pale lilipojengwa jumba lile.
Ndio.
Na vile vile kama kielelezo, wao wenyewe watapotoka hapa wanapotembeza wageni wafahamu ujenzi wake uliochanganya Kizanzibari, uliochanganya Kiarabu na vile vile yale mavyuma yanayotoka huko Ulaya yaliyotumiwa na nini, na kuonyesha kwamba ni mfano mzuri wa nyumba ya Kiomani. Akawa tazama mbali, wacha ile milango, ukiingia mle ndani peke yake utakuta ule ua ndani. Na hata wakati mwingine unaweza kuona zile nguzo za ndani ambazo kwa mujibu wa nilivyoambiwa mimi na wataalamu wa architect hasa huko kwenye Ujerumani haziendi na ule mjengo peke yake, ni kivutio zile unapoingia kule ndani.
Naam.
Na vile vile mambo mengine kuangalia yale mapambo yaliyokuwa katika nyumba, na pambo moja lililokuwa mle katika nyumba ni ile milango iliyoandikwa kwa sura au dua za kila aina ili kumhifadhi yule anukama.
Naam. Naam.
Lakini mara kwa mara sasa uhusiano wa museum hapa Sayyida Salme ni huo kwamba ni kielelezo cha wale watu vijana wanakuja hapa kufanya mazoezi ya kazi au kama mnavyoita huko Ausbildung.
Naam.
Na lakini tunaweza kusema ile ni nyumba ya Kiomani, maanake ni nyumba kubwa la pembe nne na nini virefu vile virefu. Kwa hakika ni nyumba, ni mfano mzuri wa nyumba za Kiomani, na mara nyingi watu wanakosea wanaita ile kama ni ceremonial palace. Kulikuwa hakuna ceremonial palace. Ile ni nyumba ya mjini ya Kibala. Kwa siku anateremka mjini, anakaa pale au anapumzika pale, anaona watu, alafu anakwenda tena katika majumba yao katika viungo vyao. Wale wao walikuwa
Why is it called the House of Wonders?
Aha, ilikuwa ni nyumba ya maajabu, na wengi kwa sababu kwanza lilikuwa ni jumba refu tunavyoambiwa na tunavyoliona Haya, alafu ni nyumba tunaambiwa la kwanza kupa nini kuwa na umeme Na nitakwambia siku hizo Barghash alikuwa akitumia generator.
Ah, okay.
Ukisoma kumbukumbu za wazungu hapa, ilipowashwa taa pale usema oh, hiyo mti wa Christmas, Christmas tree has been switched on. Maanake Christmas tree, maanake wao ilikuwa imekaa kama mti wa Christmas, unajua matali ya mti wa Christmas.
Yes, interesting.
Sasa kuwa na umeme na kuwa na mbali ukubwa hiyo size yake, lakini na umeme na lakini hayo ndio yalikuwa maajabu ya siku hizo. Maanake hata hayo majumba yalikuwa kwa makubwa siku hizo yalikuwa hayana umeme, na yeye ndio alikuwa na halafu likaja likaingizwa lifti
Ndio.
lakini sina haki kama lifti ilikuwa wakati wake au la baadaye, maanake nini itataka generator kubwa hata lifti lifanye kazi mle. Lakini mimi nasema kivutio kilichokuwa hapa, ile vision ile dira ya Barghash, architectural vision alikuwa nayo, yani iende na wale watawala wengine alikutana nao katika safari, na si watawala wa Kizungu, si walipokwenda Ulaya kama wana Victoria, wale watawala wa Kituruki alipopita Cairo akaona wenzake kina Khedive na nitakwambia huyo Khedive alikuwa mtawala wa huku wa Egypt aliingilia sana mambo ya Sayyida Salme, akamuomba Barghash alipopita pale, akamwambia msameh ndugu yako, akamwambia nitafikiria, lakini tutarejea baadaye hayo.
Naam.
Sasa ile vision yake na akaja akanyanyua ile sehemu ya Forodhani kwa jumba kama lile. Maana ukitizama pembeni kwanza kulikuwa na ile Baiti Sahel ambayo ilipigwa ule mzinga Alhamisi siku zile mtoto wa Barghash alipotaka kukamata, alipokuwa hataki kuwa kibaraka cha wazungu, akaja akampiga vita. Halafu na ukitizama Baitul Hukum ambayo haipo sasa, ni sehemu ya ile kwenye bustani ya mamlaka Mji Mkongwe. Ile ilikuwa kama ni enclave, ni kama eneo peke yake. Sasa ilipokujengwa hiyo Baitul Ajaib ikaja ikaipa hadhi zaidi pakanyanyuka.
Naam.
Sasa yote tuliyotaja, lakini kwangu mimi kwa hakika nahisi architectural vision yule bwana ikilingana na seascape hizi na nini, kwangu mimi nakiona ni kivutio kikubwa, na nyumba ambayo ni ya Kiomani hasa kama alivyosema, ile ya mjengo wa Kizanzibari, Kiarabu na kutumia na mambo mengi na vitu vingine.
Asante sana kwa maelezo hayo. Kipindi ni Mazungumzo na Muziki, na leo nimewarudisha Zanzibar
Aha.
kwa maelezo ya historia yetu kidogo ambayo inamhusu Princess Salma bin Said. Kidogo tusikilize muziki kabla hatujarudi kufunga na kuzungumzia sehemu ya mwisho ya kipindi hichi ambayo italenga huku Ujerumani.
Labda tu niseme wimbo huu umeuchagua wewe mwenyewe. Unaweza kidogo kuutambulisha?
Inaitwa Nyota.
Naam.
Na aliotunga nafikiri yule mzee wetu wa zamani sana, Bwana Bweshel, Maalim Bweshel, hawapo tena watu, Mungu awarahamu. Lakini na huyo alioimba Bwana Maulid Machaprala hayupo tena, lakini wametuachia matamu kama haya. Nyimbo hii siku zote inanigusa sana, maanake sote tuko safarini, na huyu bibi alikuwa safarini sana, safari yake ilikuwa ndefu sana. Nikaona hii ndio nyimbo inayonielekea.
Nyota na kuamini Hira na ramani, nyota na kuamini Hira na ramani, nimo safarini siwasili pwani, wasemao siponi, wasemao siponi, wasemao siponi, wasemao siponi, wasemao siponi, wasisibu ya manani. Nyota tokea zamani, naelewa na sukani, sibaini sioni, iwapi pwani pwani, sibaini sioni, iwapi pwani pwani, leo mtihani, nasubiri ya keshani.
Naam, huyo alikuwa Machaprala na wimbo wake Niko Safarini.
Dharuba na matufani,
Naam.
Naam.
Asante sana.
Zivuma.
Na kama nilivyosema hapo awali, sehemu hii yetu ya mwisho ya kipindi hiki kidogo nataka turudi hapa nchini Ujerumani. Kaburi lake liko Hamburg, sio? Kaburi la Princess Salma.
Naam. Naam.
Alizikwa hapo na watoto wake ambao aliacha watoto watatu.
Aliwacha watoto watatu, lakini alizaa jumla watoto wanne.
Haya.
Ambaye mmoja kama nilivyokueleza alifariki dunia yule.
Mjini Hamburg nafikiri kuna mtaa, sijui kama mpaka leo, ambao umepewa jina lake. Kwa Kijerumani jina lake tunamwita nani? Alibadilisha jina alipofika huku, sio?
Alibadilisha jina Aden hapo Yemen. Sharti ya ndoa ilikuwa yeye artadi aingie kwa Kristo, na akachukua jina la Emily ambalo lilikuwa ni jina la huyu balozi, mke wa balozi wa Uingereza aliyemjulisha na nahodha alimchukua kwa meli Princess Salme kutoka Zanzibar mpaka Yemen. Hivyo ndio maana, na wala hakulibadilisha Emilia au kuligeuza ikawa ya Kijerumani.
Vile vile Emily. Oh, sawa. Kwa hiyo kuna
Emily, na huo mtaa ukiitwa Emily Rute Platz.
Emily Rute, kuna mtaa unaitwa Emily Rute na kuna Emily Rute Platz hapa Ujerumani, ambayo Platz kwa Kijerumani ni sehemu ndogo hivi iliyotengwa, sio kwa Kiswahili kitaa kidogo, kisquare, exactly.
Naam. Platz. Naam. Kijitaa kama square tunaweza kusema, au square Platz. Aha.
Mwaka jana kumekuwa na mazungumzo ya utata hapa Ujerumani kwamba Emily Rute ambaye ni Princess Salma hastahili kupewa hii square au hii square haistahili kupewa jina lake, na sababu walizozitoa hawa watu hapa wakiwemo vyama vya siasa wanasema kwamba huyu bibi alikuwa akisupport utumwa, ubaguzi wa rangi na vitu kama hivyo.
Ehe. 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 Aha. Mimi aha. Ehe. Naam. Mhm.
Labda kidogo utuelezee kuhusu utata huu uliojitokeza mwaka jana.
Mm. Nitajaribu, lakini hii controversy ya utata uliotokea mwaka jana unastahiki kipindi chake peke yake, kwa sababu
Kidogo kidogo tu.
haya ilitoka katika magazeti, lakini mimi kwanza nilishangaa hata niliposikia kwamba huo mtaa umepewa jina lake, kwa sababu hizi zilikuwa juhudi za mtu mmoja kwa Hamburg. Aliniandikia kiasi miaka 5 iliyopita, akaniambia nimunge mkono. Mimi nikamwambia siwezi kuunga mkono kwa sababu najua mimi si Mjerumani, hata kama nimeishi wewe Mjerumani, na wewe si Mjerumani, si mchochole katika hao. Ukipeleka ombi hilo huko watakukubalia. Ikenda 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 mpaka kiasi mwaka juzi mwaka 2009 akaniletea email kwamba mtaa ushapewa hichi kiji square umepewa nini. Halafu tena karibuni hivi Oktoba mwaka 2020 hawa wameamua kuondoa kwa sababu hizo walizozitaja, lakini sababu walizosema kwamba huyu mtu ali campaign kama aliendeleza utumwa, na hilo si jambo la maanake ni sahihi. Yeye kaelezea, hakuficha chochote huyu bibi katika maelezo yake maisha yalivyokuwa. Yeye mama yake alikuja hapa ni mtumwa mpaka akajikomboa kwa kuwasuria alipomzaa mtoto. Baba yake alisaini mikataba kadha, akasema kitu kimoja tu huyu bibi alichokuwa yeye kabisa kujifanya, ingawa alitamka yeye kwamba utumwa ni kitu kiovu sana, lakini unaweza kusema kwamba haku nini, maanake hakuwa apologetic kwa kitu kama hichi, unasikia?
Lakini labda nikukate hapo, lakini pia wazungu wakiwemo Waingereza, wakiwemo Wajerumani wenyewe walikuwa, Wamarekani pia wenyewe walikuwa wamiliki wa watumwa pia.
Na akaelezea Na hayo hilo gazeti na hao walioamua hivyo, hii kama ulivyosema vyama vya siasa, umesikia? Yeye mwenyewe alikosoa mfumo uliokuwa kwa Ujerumani kwa sababu aliona watu kulazimishwa vijana kuingia jeshini na wale watoto wa Kijerumani waliokuwa wakipelekwa kule Italy kwenda kusafisha zile chimneys, wakiteremshwa wale watoto na wote sijui kama walikuwa hai.
Ndio.
Na vile vile tofauti kubwa kwa baina maskini na matajiri aliona ndio sawa sawa na utumwa na akakosoa mengi.
Ndio.
Hata haki za wanawake huyu bibi alizikosoa, kwa sababu siku hizo mtu akifiliwa na mumewe Ujerumani, inakuwa serikali inakupangia mtu anakukisia wewe, hata ikiwa mume kakuachia urithi. Na hii ni mimi nasema hakumtreat vizuri huyu bibi, imekuwa kama urithi wake alichangua. Ni mtu aliosema, aliona mwenyewe huku kwamba wanawake wa tabaka lote huku anapokufa mumeo ni mali ni yako, na kama unavyojua katika Uislamu na hivi.
Naam.
Sasa mimi ndio nikasema ikiwa yeye kazaliwa katika utumwa, hakuwa apologetic wala hatusemi sisi kwamba tunamtetea, lakini tunasema kidogo nao wangeangalia wale Wajerumani kama ulivyosema mwenyewe walioishi huko, hizo pembe za ndovu zikipelekwa na nani?
Ndio.
Hiyo biashara pembe za ndovu wakifanya nani?
Ndio. Naam.
Sasa wangeangalia wakahukumu mpaka wale wakasema na hawa ikiwa kuna kumbukumbu yao tutaifuta katika historia, lakini wamemchagua bibi huyu. Bibi huyu sifikiri kama anapendeza kwa Wajerumani kwa kauli zake alizotoa, hasa hizo kulinganisha ufakiri aliouona. Na nitakwambia yeye ule ufakiri aliona ulishinda Unguja wakati huo. Alisema watoto wadogo wanateseka kwa njaa na baridi, na huyo alikuwa akimwendesha gari lake la farasi. Sasa siku zote akienda akimwona wale watoto wanapoteseka, basi atakula wakati mwingine anakuwa hawezi. Ndio aliposema hakuna maskini yoyote au hata hao watumwa waliokuwa na huku atakuwa tayari kuwacha stara aliokuwa nayo hii huku kwenda Ujerumani, kwa sababu kukosa chakula na kuwa na kuteseka kwa mwili peke yake ni utumwa. Na
Je, mtu kama wewe ambaye umetumia muda wako mrefu kuzungumzia na kukusanya na kufanya research mpaka umefikia kufungua makumbusho yake,
ehe ehe
una maoni gani kuhusu hili lililotokea Ujerumani? Swala langu la kwanza. Na je, swala langu la pili, una interest yoyote ya kutaka mtaa huu urudishwe upewe jina lake?
eh
Na kama unayo, una mipango gani wewe na foundation yako kulitimiza hilo?
sasa mimi maoni yangu ni hii kwamba hatuwezi wakati mwingine ni si vizuri hasa kwa mtu aliokuja katika nchi yenu mkamnyima haki, wakati mwingine wakamjejea, umesikia? Na aliona mwenyewe wazungu wakija huku hutukuzwa wakaishi wenyewe raha mustarehe, aliandika hayo, umesikia?
Naam. Naam.
Si vizuri, lakini hatuwezi kukataa kauli zake kama hatukuwa tu hatuwezi. Leo tunamwona huyu bibi kwa kiasi fulani alishiriki katika njama za kikoloni za kujapo kwa mwenyewe kajitoa kakataa kakanusha, hatukatai. Lakini kwa nini mara ya kwanza mmempa? Mimi ndo nauliza hayo maoni yangu. Na walimpa, tizama sababu walizitoa hapa, wakampa hilo jina la mtaa, wakasema huyu bibi ni kigezo kikubwa cha mwanamke aliwacha kwao akaja kwetu, aliyojikomboa na restrictions zote alizokuwa nazo. Hii ni tafsiri yao. Umesikia? Mimi ninavyosema kitu kama hivi, sisi tuko Zanzibar hapa, huu ni urithi wetu, tutauendeleza kwa manufaa ya nchi yetu na kutangaza utalii. Wajerumani wafanye wanalotaka kulifanya, na hao wengine wanakuja huko lazima wapite hapa kuja kutalii.
Naam.
Lakini inasikitisha kwa sababu mji wa Hamburg ni mji wa kiliberal, na ninafahamu kwa upande mwingine kuna matatizo vijana wetu huko. Leo ukiwa wewe una umri wa miaka 18 ukiwa Holanda na ukiwa kule, maisha katika mitaa si rahisi, polisi wana mawazo potofu yao na kila kitu.
Ndio.
Lakini kumchukua mtu mmoja mkamhukumu kwa nini si vizuri, au wangehukumiwa wote wale. Na kwa nini hao waliofaidika na nguvu kazi ya watumwa waliokuja hapa wakafanya biashara leo wamesahuliwa katika historia, basi na wao waonyeshwe vile vile.
Naam, naam.
Hatukatai kauli zake alizozitoa kabisa, wala hatuwezi kufuta wala hatumtetei, lakini sisi tunaonyesha critically ile muktadha, yani critical context yale. Tizama kauli zake vile kuke kauli zake kuhusu utawala wa wazungu katika fasihi yake ya au tuseme vitabu vilivyoandikwa zamani, hiyo historia kaeleza au hawa halafu kitu kimoja chingine, huyu mwanawe Said Rute Alimwoa Myahudi wa Kijerumani.
Naam.
Alipomuoa tu akatengwa na saka zote, ndio chanzo yeye akahamia London. Na wakati wa utawala wa Kinazi, vile ilipokuwa mambo ya Kinazi, yeye na mkewe Maria Theresa walikuwa wakiishi London na Switzerland, wakiwasaidia wale Mayahudi waliokuwa hawana pa kwenda, wakihangaika. Na haya kabisa hayakutajwa. Kama hao waliomkosoa hawakutaja alivyolinganisha yeye baina ya tunasema na nini na utumwa uliokuwa kwa huko. Kabisa hakulinganishwa, wamechukua maneno yale ndio wakahukumu. Sisi tunahitaji mjadala, lakini tunahitaji mjadala zaidi baina sisi na Wajerumani, lakini mjadala utakotizama huku na kule.
Naam, naam.
Hii ni kauli yake mwenyewe. Nimejaribu kutoa taswira ya maisha na desturi za kwetu zilivyo. Lengo langu litakuwa nimelifikia endapo nimefanikiwa kuondoa mawazo mengi yaliyopotovu na taswira duni zilioenea sana kuhusu Afrika Mashariki. Hadi zama hizi za reli au treni na mawasiliano kuongezeka, wazungu wenyewe kwa wenyewe wangali wakidharauliane, seuze watu mbali kama sisi. Yeye ndo anamalizia kitabu chake.
Asanteni sana kwa kuungana nasi leo katika kipindi chetu cha mazungumzo na muziki, ambapo leo tulikuwa na mgeni kutoka visiwani Zanzibar na alikuwa Said El Gheithy kutoka makumbusho ya Princess Salme hapo Unguja. Msikose kuungana nasi tena Jumatano ijayo katika kipindi kingine kama hichi.